Online TV.
Siku chache baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kupokea ripoti ya CAG pamoja na TAKUKURU, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe ametoa kauli kuhusiana na ripoti hizo mbili. Katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter, Zitto ametwiti kwamba watu wengi sana wananiuliza kuhusu uchambuzi wa ripoti ya CAG, kwamba wanahitaji uchambuzi wetu ACT Wazalendo. Ninashukuru sana kwa utambuzi huu kuwa sisi ndio tegemeo la Watanzania katika kuchambua mambo ya msingi kama haya. Tutachambua ripoti ya CAG mara tu itakapokuwa imetolewa na baada ya kuwa tumeisoma. Ripoti ya CAG ni rasmi baada ya kuwasilishwa bungeni. Kikatiba, kilichofanyika juzi ni CAG kumkabidhi rais ripoti ili rais awezeshe ripoti ile kwenda bungeni. Kikatiba hatuna ripoti ya CAG bado. Ripoti ya CAG ni ripoti baada ya kuingizwa bungeni. Na wahakikishia kuwa chama chetu cha ACT Wazalendo kitafanya uchambuzi wa ripoti ya CAG kama tufanyavyo kila mwaka tangu chama chetu kisajiliwe. Hii ni flagship, shughuli ambayo hatuwezi kuiacha kamwe. Baada ya Zitto kuandika hayo katika Twitter, baadhi ya wafuasi wake kwenye Twitter hiyo hiyo ya kwake wakawa na maoni yafuatayo. Moja ni Giant Panda, yeye anasema tegemeo kwa unafiki, watu wengi na mie nilikuwemo, usidanganye umma bana. Alafu Mazoea anasema wala sio tegemeo la taifa ninyi, mkichambua sisi inatusaidia nini badala ya kututia maumivu tu na makaratasi yenu ambayo baadaye yanakuwa vifungashio vya maandazi. Lakini Hekima Matupu akasema mkichambua ndio hali ngumu ya maisha itaboreka. Jamaa wanachambua kwa kuwasifia mawaziri na taasisi zake, baadaye wanapewa kishika mkono. EMP anasema Mheshimiwa Zitto, mi naamini kuwa una uelewa mkubwa kuhusu utawala. Mshaurini rais wetu, mwambieni yeye ndo mkuu wa nchi, na kwa mujibu wa katiba yetu kwa sasa yeye ndiye pekee mwenye uwezo wa kudhibiti wizi wa mali za umma, maana mifumo yetu haina uwezo huo, na ACT ni shuhuda. Pigeni kelele tafadhali. Mtengo Makata yanasema eti nyie ndo tegemeo la Watanzania katika kuchambua mambo ya msingi kama haya. Alafu Kelvin Joseph anasema taifa kwa ujumla wanalotumaini na chama cha ACT Wazalendo, hivyo wananchi muwe wavumilivu. Ripoti ya CAG itakapotua bungeni rasmi, kiongozi makini wa ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe atatoa uchambuzi zaidi. Tumuombee afya njema, afanye kwa faida ya taifa zaidi. Hayo ni baadhi tu ya maoni yaliyotolewa na wafuasi wa siasa katika mtandao wa Twitter wa Zitto Zuberi Kabwe mara baada ya kusema ama kutoa kauli kuhusiana na ripoti ya CAG. Kwa hivyo atachambua baada ya ripoti hiyo kutua bungeni mjini Dodoma. Kadhalika, mchambuzi mbobezi wa masuala ya maendeleo kitaifa na kimataifa ambaye ni CEO wa Freda, Dr. Dennis Muchunguzi, jana amezungumza na vyombo vya habari ofisini kwake Mbezi Beach jijini Dar es Salaam na kueleza mengi sana kuhusiana na ripoti ya CAG, na haya ni miongoni mwa yale aliyoyafafanua.
Namna ya kushughulika na mashirika ya umma. Kwa hiyo changamoto tulizo nazo hizi sio kwamba tumezipata leo, tumewahi kuzipata huko nyuma. Tulipoanzisha mashirika ya umma, na nitakwenda haraka, nitatoa mfano. Mengi tulianzisha kwa ajili ya huduma. Naomba nirudie. Tulianzisha mashirika mengi ya umma kwa ajili ya kutoa huduma chini ya siasa yetu nzuri ya ujamaa na kujitegemea. Hayakuwa ya faida. Hayakuwa mengi ya faida. Na kwingi pia mimi nikijaribu kustudy kama mtafiti naona swala la efficiency na ilikuweko ndio, lakini effectiveness pia ilikuwa wakati mwingine 50-50. Sasa tukapata shida ya kumanage yale mashirika. Tulichofanya wakati ule, serikali ilichofanya toka wakati wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tulisema labda tuunde kitu tulichokiita holding companies, kwamba ukiwa na mashirika yanafanya tumepita mbali, ukiwa na mashirika yanadili na kitu fulani, tukiwekee mwavuli wake. Kwa mfano, tulikuwa na kiwanda kinaitwa Mwanza Textile cha nguo, Mwatex. Nyingi wengine ni vijana hamwezi kukumbuka. Kingine kilikuwa Musoma kinaitwa Mutex.
Kingine kilikuwa Dar es Salaam kinaitwa Urafiki. Mnaposikia tu watu nishushe Urafiki, pale Urafiki. Pale Urafiki ni kiwanda cha kwanza cha nguo nadhani East Africa kikubwa. Kilikuwa ndio kiwanda best inatoa kanga, vitenge, hakuna tena. Unaposikia tunachuka pale Urafiki, pale tulikuwa tuna kiwanda kikubwa cha nguo, Urafiki Textile. Na tulikuwa na kiwanda kinaitwa Ubungo Garments, vyote vya nguo vile. Baadaye viwanda vile tukaongeza mpaka vingine. Tukawa na Morogoro Canvas Mills pale Morogoro, tukawa na Morogoro Polytex pale Morogoro, vyote vya nguo vile. Vile viwanda vile na vingine kama sikuvitaja, tukaviundua kitu kinaitwa Natex. Natex, National Textile Mills. Hiyo ilikuwa ndio mwavuli wa kuviangalia viwanda vile vya nini, vya nguo. Viwanda kama vya madawa, tulikuwa na kiwanda kinaitwa Keko Pharmaceutical Industries, kiwanda cha kutengeneza madawa cha Keko, na Arusha Pharmaceutical Industries, kiwanda cha kutengeneza madawa cha Arusha. Tulikuwa na kiwanda kinaitwa Rubber Industries, ndio walikuwa wanatengeneza tairi tu za mipira hii ya nini ya magari hii na baiskeli hii. Na tulikuwa tuna kiwanda kingine kinaitwa Tanzania Polysax, waliokuwa wanatengeneza hata hii mifuko ya nini hii mnaita ya rumbesa na nini hii Sandarus. Vile vyote, na kingine kilikuwa kinaitwa Agriculture and Industries Supplies Company na vingine. Vile viwanda tuliviweka kwenye kitu kimoja kilikuwa kinaitwa NCI, National Chemical Industries. Mwavuli huo unaviangalia vile. Lakini tulikuwa tuna kitu, nyewe wengine mliwahi kusikia kitu kinaitwa RTC. Ni wadogo nyinyi. Maana zamani ilikuwa huwezi kupata mchele, sukari na nini mpaka uende RTC. Kwa hiyo tulikuwa tuna RTC, kuna kiwanda kilikuwa kinaitwa Dabuco, Dar es Salaam Bicycle Company. Baiskeli zilikuwa na nani yake. Tulikuwa na kiwanda kinaitwa nani, kampuni inaitwa Jefuco, General Food Company, Jefuco, mambo ya vyakula na nini. Vile vyote na RTC yale tukaviweka chini ya kitu kilikuwa kinaitwa BIT, Board of Internal Trade. Yaani kama miavuli ya kuangalia yale mashirika. Mwaka 1984 tulipotaifisha magari, mabasi, marori na nini chini ya ile sheria ya uhujumu uchumi, Economic Sabotage Organized Crimes Act namba 1 ya mwaka 84, magari yale yaliyotaifishwa katika mikoa mingi yaliingizwa kwenye mashirika ya usafirishaji ya mikoa. Tulikuwa na mabasi yanaitwa Moretico. Mliwahi, kama wengine ni wadogo, baba zenu walikuwa wanapanda yale Moretico, mengine yalikuwa yanaitwa Kaudo kule Dodoma, mengine yanaitwa Kauma kule Mwanza, mengine yanaitwa Kagera Retico kule Bukoba na nini. Zile Retico tulikuwa nazo Kaudo, Kauma, kanini na nini. Alafu tulikuwa tunakamata kampuni ya mabasi ya taifa. Yale yote ya kina Moretico, Kagera Retico, Kaudo, Kauma tuliyaundia kitu kinaitwa National Transport Corporation, NTC, kama mwavuli wa kuyaangalia yale. Lengo zima lilikuwa ni tufanyeje kuweza kuyafanya mashirika ya umma yakawa na ufanisi wa utendaji kazi. Naleta historia ili mjue kwamba haya mambo sio ya leo tu, tunapambana nayo, lakini tulikwisha pambana nayo. Tukaenda Nyerere akaondoka, akaja Mwinyi. Yakawa yanakwenda yanapanda yanashuka, mengine yana nini na nini na nini, na yalikuwa hayajaongezeka. Wakati ule kwa mfano vyuo vikuu havikuwa mashirika ya umma kama chuo kikuu cha Dar es Salaam, zilikuwa ni idara za serikali, lakini baadaye na vyenyewe tukaviingiza kwenye mashirika ya umma, yakazidi kuwa mengi. Sasa wakati wa Mkapa ikaonekana kwa kweli utendaji ule umekuwa hafifu sana. Ikaundwa kamati iliyojulikana kama kamati ya Kanali Simbakalia. Mliwahi kumsikia mzee Simbakalia aliwahi kamati ile ikaenda, kamati ile ndiye maka pale tulipewa masharti na wenye pesa, World Bank, IMF na wengine wasema hatuwapi hela, uchumi wenu wewe Mkapa, uchumi wako hatuuelewi, mashirika yanakula hasara. Mkapa kaunda kamati ya Kanali Simbakalia, ikaja na mapendekezo, mashirika mengi ya umma tukayauza na kampuni nyingi za umma tukaziuza, tukabaki nayo tulio nayo sasa kwenye 2000 na wakati wa Mkapa hapa na 3 na 4 na 2 na 3 na 4 hapo, mnakumbuka kamati ya Simbakalia ndio wakakubali kutupa hela wakubwa, tukaenda sasa tukabaki na haya tulio nayo yako sasa kama 240. Sasa nayo tumekwenda nayo mpaka hapa tulipo. Ndiyo historia hiyo ya hayo mashirika hayo. Ndio haya mnaposikia mashirika ya umma, mashirika ya umma, huko ndiko tulikotoka. Tumekuwa tukisukumana sana kuhusu mashirika ya umma kwamba tufanye nini. Sasa ilipokuja teknolojia na advancement ya mambo mengi, basi baadhi ya mashirika ya umma mengine pia yakawa yanakuwa affected na technology na kila kitu, then tukawa na private investments na nini. Kwa mfano huyu TTCL mnayemsema na Posta, zamani ndiye alikuwa ndiyo baba lao katika nchi, baba lao kabisa. Ukitaja yule bila Posta, bila TTCL wewe unafanyaje? Mimi line ya simu ya mezani na kila kitu na nini. Lakini sasa hivi tumekuja na makampuni mengine, teknolojia, watu tuna makampuni Airtel, tuna Tigo, tuna Zantel, tuna Halotel, tuna Vodacom, tuna makampuni mengine. Kwa hiyo mambo yamechange, lazima yule atakuwa affected. Nitaongea baadaye kuhusu hilo. Lakini kimsingi kwa swali lako tu Mbashemela kwamba historia ikoje. Kuna kitu kingine uliuliza kuhusu mashirika, ilikuwa ni kuhusu historia. Na kwa hiyo hapa ndipo tulipo tunapojikuta tuna haya mashirika yetu takriban 240. Hayo ndiyo yanayoitwa mashirika ya umma. Yanaanzishwa kwa sheria za Bunge, tunaita Act of Parliament. Yote yameanzishwa kwa sheria, nitaeleza baadaye kwamba tatizo liko wapi. Yameanzishwa kwa sheria za Bunge. Mashirika haya. Kwa hiyo kila shirika linapoanzishwa, Bunge inatungwa sheria, inaanzisha shirika la umma, linakuwepo, linakuwa na wafanyakazi, linakuwa na bodi za shirika la umma. Wajumbe wa bodi ya shirika la umma, asilimia karibu nyingi wanateuliwa na waziri wa wizara husika, lakini mwenyekiti wa bodi ya shirika la umma anateuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyekiti yote wa shirika la umma anateuliwa na rais, ila wajumbe wa bodi wanateuliwa na waziri husika. Swali la pili ilikuwa kwamba yafutwe au yasifutwe au yatengenezwe majukumu mengine.
Yafutwe au yatengeneze majukumu mengine.
Very good question. Na mwisho nitaelezea labda kama utahitaji kujua shida iko wapi nayoiona mimi ya haya mashirika na kwamba tufanye nini. Mashirika ya umma yamegawanyika, na naomba Watanzania tuelewe yamegawanyika. Kuna mengi kama nilivyosema tuliyaunda yatengeneze service. Service mnaita nini? Huduma. Mengine yatengeneze faida. Sikutaka kutaja shirika specifically, lakini nikieleza specifically kama mwalimu, Watanzania wananielewa zaidi. Kwa hiyo naongeaga kwa nia njema tu, kama Mtanzania na kama mzalendo na kama la tatu nasemaje, mjamaa. Ndio mnavyosema nyinyi, Mtanzania mzalendo mjamaa. Mtaniuliza ujamaa uko wapi? Upo. Ninachosema ni hivi, mashirika kama bodi ya mikopo ni shirika la umma, utegemee litengeneze faida. Hakuna faida kule, linarudisha fedha zinazokwenda kukopesha wanafunzi wengine. Kwa hiyo kule hatutegemei faida. Mmenielewa vizuri? Hatutegemei nini? Faida. Lakini yako mashirika ambayo tunataka lizalishe nini? Faida. Kwa hiyo hipo. Lakini kuna yaliyogawanyika mara mbili pia. Linatoa huduma na huku tunataka lilete faida. Kama shirika la reli tulivyoanzisha TRC treni ilikuwa zaidi huduma, lakini tukataka pia ilete nini? Faida. Shirika la reli ile itoe huduma, lakini shirika la posta. Kwa hiyo kabla ya kuyafuta, kwa mujibu wa swali lako, na nitaeleza shida iko wapi ya mashirika haya kama utaniruhusu. Kabla ya kuyafuta, kuna haja ya kuangalia kwamba hili shirika ni la faida tu, liliundwa kwa ajili ya huduma, au liliundwa kwa ajili ya huduma sasa tunalidai faida, au liliundwa kwa ajili ya faida sasa limegeuka la huduma, na lipi linahusu huduma na faida, au lipi liweje? We need to make a clear demarcation kiutaalamu kabisa, na yote hiyo tunaifanya katika muktadha wa dunia inavyokwenda, ambayo inakuja kwenye relevance kwamba linahitajika. Maka unaweza ukafuta linalohitajika ukaacha lisilohitajika. Kwa nini? Kwa sababu Profesa Asad, Musa Assad unamfahamu, namtaja kwa jina, mtu mzuri sana yule baba, ameandika kwamba huwezi kuwatumia watu hao hao waliounda tatizo kutatua tatizo waliloliunda wao. Katika kufuta na kutokufuta, tayari watu watajipanga hapa kuhakikisha shirika letu halifi. Natumia neno letu, mashirika yale yote ni ya Watanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini kuna mashirika ukienda unaona ni akina fulani kabisa kabisa. Yaani kuna watu wanakuambia sisi shirika letu bwana, yani wamekaa humo limekuwa lao. Sasa ukija kusema lifutwe mtauana. Ukija kusema liunganishwe mtauana. Nitaeleza baadaye. Ukija kusema litenganishwe mtauana na wale watu. Kwa hiyo unaweza ukafuta lisilostahili kufutwa, ukaacha yani ukabakiza ambalo lilikuwa lifutwe, ukafuta ambalo hata halistahili kufutwa. Itahitaji umakini mkubwa na utaalamu mkubwa. Nitakapokuja kwenye nini kifanyike, nitakueleza. Yani nitakapokuja kwenye nini tatizo la mashirika ya umma na nini kifanyike. Ukiniruhusu naweza kuendelea hivyo kama mtaniruhusu kwamba nieleze ni nini tatizo naloliona mimi na ni nini kifanyike kwenye mashirika ya umma. Kama utaona, kama ulikuwa una swali lingine.
Pale ambapo alisema kwamba kubadilishwa majukumu, labda lisifutwe lakini ibadilishwe majukumu, hiyo mtazamo wako ukoje?
Kubadilishiwa majukumu nako ni very technical. Katika kubadilishiwa majukumu ni lazima tuwe very clear, tusiangalie miaka miwili mitatu. Umenielewa vizuri? Kwa nini libadilishiwe majukumu? Lina uwezo wa kumanage hata ya kubadilishwa. Kwa nini libadilishiwe? Tunalitaka kwa nini? Najua ni hivi, mwandishi wa habari, tunajaribu ku protect kazi nani jobs, si ndio? Lakini wale wafanyakazi tuna uwezo wa kuwaweka mahali kwingine, ni kwenye mashirika ya umma na idara za serikali. Tuna serikali, sio mimi, serikali inao uwezo huo. Umenielewa? Naongea kama Mtanzania, naposema tu ni Mtanzania kwa sababu ni mali yetu, ni mali yetu chini ya rais, eh? Wote.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.